Vipi ndugu zangu?
Mimi wewe
Kwema? Mbona vibe kubwa sana?
Method Jonas Petro, mimi naitwa Method Jonas Petro kutoka Mafinga, tawi la Igate Iringa.
Unatokea Mafinga Iringa?
Natokea tawi la Mafinga.
Wewe umekuja lini hapa Dar es Salaam?
Tumekuja asubuhi ya leo.
Umekuja asubuhi ya leo. Safari mlianza lini?
Eh?
Safari mlianza Safari mlianza lini?
Eh? Tulianza jana jioni.
Okay, mapema kutoka huko Iringa na umeshafika dimba la Benjamin Mkapa. Hasa kilichokuleta mapema ni kitu gani?
Tumekuja kuisapoti timu yetu.
Kuja kuisupport.
Ndio.
Haya, unafahamu timu yako leo itacheza na timu gani katika mechi ya kirafiki?
Na Bandari.
Bandari.
Ndio.
Bandari wanataka kuiharibu shughuli wanasema.
Tutafunga goli nyingi sana.
Hawezi kuharibu.
Ndio.
Hebu ngoja tuseme, dada sogea huko. Sogea huko. Mambo.
Poa.
Umemwandika Pacome.
Kama kawa.
Unampenda sana.
Sana.
Kwa nini unampenda?
Ni mchezaji ambaye ananipa raha.
Anakupa raha akiwa uwanjani, si ndio?
Ndio katika Abe?
Anakupa raha akiwa uwanjani.
We, kitu Yanga. Yaani timu ambayo anachezea Pacome inanipa raha yani.
Okay, sawa. Wewe umetokea wapi?
Mafinga.
Na wewe umetokea Mafinga?
Ndio.
Umefika mapema sana watu wa Mafinga, shida nini?
Jana usiku.
Umeingia jana usiku.
Ndio.
Huko Mafinga hali ikoje?
Eh?
Huko Mafinga hali
Ipo shwari tu.
Au sio? Bana, hawa ni mashabiki wa Yanga, mavuvuzela yanarindima hapa. Kwa hivyo ni shangwe kubwa, ni shamra shamra za kilele cha WikiYaMwananchi. Bana, mambo.
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Double H.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa mpira.
Wewe shabiki?
Wa mpira.
Leo ni kilele cha WikiYaMwananchi.
Leo mwananchi, leo kwa mwananchi leo.
Hebu zungumza. Leo unaizungumzaje hizi?
Leo kwa mwananchi leo. Leo mwananchi. Siku nzuri sana leo. Siku nzuri sana. Siku nzuri.
Umefika muda gani hapa?
Hata asubuhi.
Toka asubuhi.
Ndio.
Hali ipoje hapa?
Hali vibe iko kubwa kubwa kubwa. Vibe kubwa.
Vibe ni kubwa.
Hali nzuri, vibe kubwa. Hawa ndio wananchi hawa.
Hao ndio?
Wananchi hawa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa mpira.
Wa mpira. Lakini ila ikifungwa Yanga unaumia?
Hawa ndio wananchi. Hapana.
Haumii.
Zote timu zangu hizo.
Bana, jamaa anasema yeye ni shabiki wa mpira. Wewe tupate mtu mwingine hapa. Bana, mambo upo vizuri?
Poa vipi? Safi kama kawa.
Wewe unatokea wapi?
Eh?
Wewe unatokea wapi?
Kigamboni, Kigamboni.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam Kigamboni.
Hebu tuambie namna unavyoitazama siku ya leo.
Leo siku nzuri sana, tumefurahi sana wananchi. Tumefurahi sana na tunawaambia Bandari watakufa. Wanakufa tano, wanakufa tano Bandari.
Bandari.
Bandari wanakufa tano.
Hebu onesha kwamba kweli una furaha. Onesha shamra shamra kwanza tukuone. Onesha kama kweli wewe una furaha, watu wakuone huko nyumbani. Bana, njoo, hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, mambo vipi?
Brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Duamo.
Kwa jezi yako unaonekana wewe sio Yanga, ni kweli?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Kwa nini umekuja hapa Yanga?
Nimekuja kumwangalia mtani wangu.
Nini unataka kujifunza kutoka kwa mtani?
Tunakuja kuangalia maana tarehe 16 tunawapa zawadi goli 3-0.
Lakini unaona shangwe la wenzako?
Sawa, hata sasa juzi tulikuwa tuna shangwe.
Hauogopi?
Kupita ile hatuogopi.
Hauogopi?
Hao walitubariki leo tunavuta uteja tarehe 16.
Wanapiga kichwani.
Hamna.
Haya.
16 tunavuta uteja.
Haya, sawa. Yes. Ngoja tumpate mtu. Bwana, mambo upo vizuri?
Shwari kama fresh.
Kwa jezi yako unaonekana wewe ni shabiki wa Simba, ni kweli?
Mimi ni shabiki wa Simba kweli kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Mboni.
Unatokea wapi?
Mboni Fasi.
Unatokea wapi?
Nimetokea Keko.
Keko Dar es Salaam, au sio? Hebu tuambie kipi kimekuleta hapa ukiwa na jezi ya Simba?
Mimi kuja kuwapa support wana Yanga kwa sababu ni watani wangu. Ndio maana kuja kuwa support.
Okay, yani wewe ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa burudani, au sio?
Mimi ni mpenzi wa mpira, napenda mpira mzuri, kwa hiyo nimekuja kuwa support watani wangu.
Unafahamu kama miongoni mwa burudani ambazo zitatokea humo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa leo?
Timu ni bora, sema wajitahidi kimataifa, wasiishie tu hapa nyumbani.
Sawa. Unafahamu leo Yanga watacheza dhidi ya Bandari, si ndio? Leo Yanga watacheza dhidi ya Bandari. Unatazamaje hiyo mechi?
Yeah.
Hiyo mechi ya leo ya kirafiki ya Yanga dhidi ya Bandari.
Ndio nakuja kuiangalia.
Sawa, yes, ni mashabiki hao wa mpira, wapo wa mchanganyiko, wengine ni wa Yanga na wengine ni wa Simba. Wakija hapa dimba la Benjamin Mkapa, shangwe ni kubwa na hali ndivyo ilivyo hapa Benjamin Mkapa. Unamaa Idi Salim Kidedea, kiukweli nje ya dimba mashabiki wa Yanga hao wakionyesha. Bana, kweli hebu sogea huko, sogea huko, sogea huko. Sogea huko.
Sogea, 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 sogea. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Fakia Asante. Mimi naitwa Fakia Asante Tajiri Mbwana, natokea Tanga.
Sawa, umekuja
Sisi tumeondoka jana usiku wa saa 6, tumeingia hapa saa 12.
kwa nini umekuja mapema sana?
Tumekuja mapema kwa sababu ili tuweze kujaza uwanja mapema.
Unataka kujaza uwanja?
Nini?
Una wasiwasi kwamba uwanja hautajaa leo?
Mimi sina wasiwasi, uwanja ninaujaza na ikiwezekana kufunga sinema watu wahamie upande wa pili.
Unataka
Sisi uwanja tunaujaza leo mapema, tunapiga kichwani.
mapema. Unapiga?
Kichwani tunagonga.
Hebu onyesha kwanza unapopiga. Onyesha kwa mwenzako namna.
Kichwani. Kichwani.
Yes, hao ni mashabiki wa Yanga ambao wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wacha nirejeshe matangazo kwako Ulama Idi Salim Kidedea. Na tukitoka hapa tutaingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuangalia sasa hali ya pichi na mazingira namna yalivyo uwanjani humo ndani.